Mbinguni, aliye juu pa malaika, angalia njia zangu na kunilinda maisha. Angalia njia zangu na kunilinda maisha. Hata unywele kichwani hauanguki ovyo tu, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba. Zamani nisipojua, amekwisha kuliandika mkononi mwake jina langu ni upendo wake mkuu. Mkononi mwake jina langu ndio upendo wake mkuu. E Baba yangu umwema, nami nataka kufanya kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Mungu mtakatifu, Mungu Mwokozi, Mungu mtakasaji, asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba neema yako na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala miliki yote kwa utukufu wa jina lako, nguvu zako na uweza wako. E Roho Mtakatifu, katawale ibada hii, katawale huduma hii, ponya, bariki, takasa, inua, vifungo viondoke, moyo, nafsi ya kila msikilizaji na mtazamaji kapate kujazwa na Roho wako na nguvu zako na uweza wako, fadhili zako zikawe na sisi tena. Ni asubuhi njema ya Jumatatu katika mwezi wa 12 mwaka 2024. Mungu, asante kwa pendo lako lililo kuu. Endelea kuangazia nuru yako, watu wako wajazwe na kuuishwa katika nguvu za Roho, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya pendo lako. Naomba utufunulie tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Mungu mkuu sana, mtakatifu, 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 mwenye enzi na rehema yote, kwa jina la Yesu, amen. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo linalopita majina yote, lenye uweza wote, lenye nguvu, ambalo katika hilo tunamponda adui. Neno la Mungu lasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Kwa jina la Yesu tunaokolewa. Jina la Yesu limebeba uhai, uhai wetu, maisha yetu yamo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa jina hilo tunapita, tunashinda. Usilichukue kwa mazoea kawaida kawaida, lichukulie kwa uzito zaidi na kwa kumaanisha katika roho. Hilo jina tembea nalo kwenye gari yako, kwenye safari zako, mahali popote ulipo, maana ni jina lenye uweza na nguvu na utawala. Karibu tena katika Jumatatu hii ya mwezi wa 12, muda huu ambao tumepewa tena. Karibu saa hii unaposikiliza, ndio saa yako ambayo Mungu anasema na wewe. Hapo unaposikiliza ndipo saa ambapo Mungu anafanya jambo, anataka usikie sauti yake, anataka uchukue hatua, anataka kubariki, anataka kuponye, anataka kuinue, anataka akufanikishe kwa Utukufu wa Mungu Baba mwenye nguvu na uweza. Amina. Karibu sasa tuingie kwenye neno la Mungu, tuone neno la Mungu katika Timotheo wa pili, waraka wa pili, neno la Mungu kwa kitabu kile cha Timotheo sura ile ya 3, nitaanzia mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wenye kutukana. Alafu anasema wasiowatii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu unakwenda ukituelekeza kwa kichwa cha somo hapa ni nyakati za hatari kwa maisha ya Mkristo, kutambua nyakati za hatari. Nyakati za hatari kwa maisha ya Mkristo ni zipi? Kuna nyakati ambazo ni za hatari ambazo Mkristo anatakiwa kuzikwepa, kujihadhari, kuwa makini. Ni zipi? Biblia inatueleza. Anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo hapa tunakwenda kufunuliwa, tunakwenda kujifunza kwa habari ya kuzijua nyakati ambazo ni za hatari kwa mwanadamu katika dunia hii, kwa mtu amwaminie Mungu. Neno la Mungu hapa linatufunulia kwa upana zaidi. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, watu kujipenda wenyewe. Ukiona kwamba maisha ya namna hiyo yameanza, ubinafsi umeanza, kujipenda wenyewe kumeanza, kunaingia au kumeshatawala maisha ya mtu, ujue kwamba yupo katika nyakati za mwisho na ambazo zinatajwa ni nyakati za hatari. Nyakati za hatari ni mtu kujipenda mwenyewe, amejiingiza kwenye nyakati zilizo za hatari. Maana yake ni nyakati ambazo taa nyekundu imewaka, ni nyakati zinazoashiria mambo ya hatari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Biblia inatuelekeza. Unataka kujua nyakati za hatari, nyakati za hatari kwa maisha yako Mkristo na hata wewe ambaye si Mkristo, ili ujue nyakati hizo na ujue uko wakati gani, alafu ukimbie utoke hapo, ni hizi: kujipenda mwenyewe, ubinafsi, kujipenda mwenyewe au binafsi. Hili ni jambo liko mahali pengi, watu kujipenda wenyewe. Hata wale wanaofundisha kwamba watu wasijipende wenyewe, watu wasipende ubinafsi, wengine wamekuwa ndo mstari wa mbele kujipenda wenyewe na kwamba hawafanyi kile ambacho kilitakiwa. Na hii imeingia mpaka mahali ambako ni pa watakatifu, kwa baadhi, si wote, kwa baadhi fulani, mahali fulani katika kanisa, watu kujipenda wenyewe. Na kuna jambo litakufunulia hapa, na nitakaposoma mahali pengine katika Timotheo wa kwanza utaona ni kitu gani kinaonyesha na kuthibitisha kwamba mtu amejipenda mwenyewe. Hapa katika maandiko haya utafahamu, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda, hakuna mtu anatakiwa kujichukia. Sio maana ya Biblia au sio maana ya mafundisho ambayo Roho wa Mungu ameachilia hapa Kwa neema yake mimi kama chombo nawakilisha, ni kujipenda. Kujitunza ni kuzuri. Kuna kujitunza na kuna kujipenda. Kujipenda anamaanisha kule kuwa na ubinafsi, mtu mbinafsi ambaye anajilimbikizia mwenyewe, anajikusanyia mwenyewe, yuko tayari kusema uongo, yuko tayari kudanganya, yuko tayari kufanya ubaya wowote kwa sababu ya kujiwekea mazingira mazuri. Yuko tayari kuiba mahali popote, hata kanisani, mahali patakatifu, wengine wanaiba kwa sababu amejipenda. Yuko tayari kuzuilia wengine wasifanikiwe, yuko tayari kuzuilia wengine wasipate kwa sababu amejipenda mwenyewe. Hizo ni nyakati za hatari kwa maisha ya mwanadamu. Biblia ndio inasema nyakati za hatari ni zipi? Moja, kujipenda mwenyewe, ubinafsi, kujipenda wenyewe. La pili, wenye kupenda fedha. Sasa hii ndio inaweza kukufungulia sana au kukuthibitishia kupenda fedha. Kupenda fedha. Fedha si mbaya, nirudie tena, nimewahi kusema na tena, fedha si mbaya, fedha ni nzuri, fedha ni nzuri, lakini kuipenda fedha kuliko Yesu, kuiweka fedha mbele badala ya kumweka Yesu mbele, fedha kutawala maisha yako badala ya wewe kutawala katika ulimwengu wa roho, katika uweza wa nguvu za Mungu. Hutakiwi kutawaliwa na fedha, hutakiwi kuzidiwa na fedha. Na hii ndio shida kubwa iliyopo sasa. Na ukitaka kujua kwamba mtu yuko katika nyakati za hatari, ni kwenye swala la fedha. Na watu wengi wameingia kwenye nyakati za hatari kwa sababu mpaka kanisani hili limesumbua. Shida kubwa ambayo inaweza ikawa inasumbua na hata watakatifu au madhehebu au kanisa kuingia kwenye migogoro, kwenye vurugu, ni kwa sababu ya kuweka fedha mbele. Wale waliotarajiwa kuwa mstari wa mbele kuonyesha mwelekeo wamependa fedha. Fedha imependwa kuliko kumtanguliza Mungu, kuliko kutanguliza kile cha kiroho. Watu wametanguliza kile cha mwili. Hii inaleta shida ndani ya kanisa, ndani ya madhehebu, mafarakano, magomvi na mambo mengi yanayotokea ni kwa sababu ya kuitanguliza fedha. Fedha imeleta shida, fedha imeleta migogoro, imeleta uchonganishi, fedha imeingiza vitu vibaya. Na fedha hii, na kama imeingia mahali pa watakatifu, imewavuruga. Wengine wameamua kusema uongo, wengine wameamua hata kufanya kimwili kabisa huduma za kiroho, wengine wameamua kabisa kuwa hata wakali kwa sababu ya fedha. Basi maana yake ni nyakati za hatari hizo. Hiyo inakufunulia kujua ni nyakati gani, kanisa liko wakati gani, anayemwamini Yesu Kristo yuko wakati gani, asiyemwamini Yesu Kristo yuko wakati gani. Fedha itakuhabarisha kwa habari ya kujipenda na kuiweka fedha mbele zaidi. Basi hiyo inatufunulia wazi, inatupa uthibitisho wa kwamba mtu amekaa kwenye nyakati zipi. Kwa hiyo kama ukiona sio mtu unayejipenda mwenyewe, unapenda na wengine wapate, unapenda kuwagawia na wengine, unapenda kutoa sadaka kwa watu wenye shida, kwenye watu wenye taabu, kwa kuipeleka injili ya Yesu Kristo, ukiona una moyo huo wa kutoa na fedha sio kifungo kwako, haikufungi wala haijakuzidi, haijazidi uwezo ulio nao wa kimungu, basi hiyo inakuthibitishia kabisa kwamba upo nyakati salama, upo vizuri na Mungu wako. Unatakiwa kuendelea kuongezeka na kuzidi. Kwa hiyo jawabu au niseme kipimo kitakachokusaidia mimi na wewe, kitakachotusaidia kujua Tuko vizuri, tuko sawasawa, hakuna shida. Ni kuto kujipenda binafsi, ni kuto kuiweka fedha au kuto kutawaliwa na fedha, kwamba ukikosa fedha unachanganyikiwa, unanuna, unakasirika, unaanza kwenda huko na huko. Hata wakati mwingine watu wanasema uongo, wanaiba, wanadanganya, wanafanya njia za udanganyifu, ujanja ujanja. Maanake mtu wa namna hiyo amezidiwa, anaongozwa na fedha. Naomba nisome tena katika Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina moja la mabaya ya kila namna, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kuipenda fedha kumesababisha watu kutengana na imani. Ndio sababu nimegusa kwenye eneo la kanisa. Kuna watu wamejitenga na imani, lakini wanasema wapo kwenye imani. Lakini kama wewe ni mtumishi na umeitanguliza fedha mbele, watu wakija kuombewa kwanza watoe kwanza sadaka, au msisitizo mkubwa ni utoaji sadaka kabla ya mtu kuponywa, basi ujue kwamba wewe umeingia kwenye mabaya na umeingia kwenye nyakati hatari zilizo mbaya. Yesu Kristo aliyetupa hii huduma, Yesu aliyetupa hii karama, Yesu aliyetupa hicho kipawa, Yesu aliyetupa hii neema ya utumishi, yeye hakufanya huduma kwa kutanguliza fedha, lakini kwanza alitanguliza imani. Alitanguliza imani akiwauliza watu, unaamini kwamba naweza kufanya? Unayo imani? Hakuanza kutanguliza kwamba toa sadaka. Sisemi kwamba kutoa sadaka ni kubaya, na sadaka ndo zinatusaidia kama mimi kwenda huko vijijini, kwenda kuhubiri injili huko na huko. Kweli kabisa ni nzuri sana na ni muhimu sana eneo la sadaka, lakini tusitangulize fedha mbele. Wengine wanataja sadaka, lakini kumbe ndani yake ana kiu ya hela, sio sadaka, kwa sababu sadaka ni agizo la Mungu mwenyewe. Basi wengine wamejitenga na imani kwa sababu ya kuitanguliza fedha mbele, kwa sababu ya kuipenda fedha. Imani imeporomoka, imeondoka, maisha yao yameharibika, hali za kiroho, hali yake ya kiroho imeshuka, hali ya utumishi imevurugika, ameingia kwenye nyakati hatari, nyakati zilizo mbaya, kwa sababu ya kuipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Shina moja la mabaya ya kila namna, anasema ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wamepata shida, wamepata shida, maumivu. Kuna watu wana maumivu ndani ya mioyo yao. Saa hii hapa kuna watu wana maumivu ndani ya mioyo yao. Kwa nini wana maumivu? Wana maumivu kwa sababu akili zao na kiu yao kubwa ni kujiona katika wingi wa fedha. Usitamani kujiona katika wingi wa fedha, tamani kujiona katika wingi wa neema ya Kristo, wingi wa nguvu za Mungu, kwa sababu ndani yake ndimo kuna wingi wa kupata kila tunachokihitaji. Kwa hiyo tamani kuona umeshibishwa na nguvu za Mungu, umetawaliwa na utukufu wa Mungu, umejazwa na Roho wa Mungu, umejazwa na neema ya Bwana Yesu Kristo. Tamani kuona hivyo. Usitamani kushibishwa na vitu visivyo na umilele, lakini shibishwa na vya umilele ili kwamba uweze kupokea vile vingine ambavyo pia yatupasa tuvipate. Shina la mabaya ya kila namna. Hili ni shina. Kwa kupenda fedha imekuwa ni shina ambalo linachomoza kila mabaya. Ndipo hapo mauaji yanatokea, matengano yanatokea, rushwa, mauaji, watu wanauana, watu wanachukiana, mpaka kanisani watumishi kwa watumishi wanaweza wakachukiana, mpaka mtu anaweza akafanyiwa hila hila mbaya kanisani kwa sababu ya fedha. Fedha imesababisha kumekuwepo na namna isiyo sawa kwenye familia, kwenye siasa huko, kwenye kanisa. Fedha imesumbua, imevuruga kila mahali, na ndipo Biblia tuambia, ukiona hivyo ujue hizo ni nyakati zilizo mbaya, nyakati za hatari. Jinasue kwenye nyakati zilizo za hatari, nyakati zilizo mbaya. Usihesabiwe kuwa miongoni mwa walio kwenye nyakati mbaya, mwa walio miongoni mwa wanao kwenda kuangamia. Uhesabiwe kuwa miongoni mwa waliookoka na kutawaliwa au na kuzidiwa na fedha au na kuteswa na fedha. Biblia hapa imesema hali wengi wakijichoma, wakichomwa, manake wana maumivu. Kwa nini wana maumivu? Ni kwa sababu hawaoni fedha. Kama hawaoni fedha, basi kwao ni maumivu, ni mateso. Sasa sio maisha Mungu aliyotuandalia. Kuna vitu tukivikosa ndio napasa mioyo yetu iumie, iwe na maumivu. Kumkosa Yesu, kukosa amani ya Yesu, kukosa furaha ya Yesu, kuzikosa nguvu za Mungu, kukosa uwepo wa Mungu. Hilo ndio jambo linaweza kutusumbua sana, tukahangaika. Hivi vingine vyote visisababishe ukahangaika, ukanuna, ukakasirika, ukagombana na watu, kwa sababu vimeumbwa na yeye aliyemuumba Mungu mkuu, na tutavipata tu. Tulia, ngojea, amini. Bila imani ni shida. Roho wa Bwana aendelee kukusaidia katika kuelewa, katika kufahamu, na mapenzi yake yaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee tena kule kwenye sura ile ya tatu. Timotheo wa pili sura ile ya 3 anasema kupenda fedha, alafu anasema wenye kujisifu, watu wanaopenda kujisifia. Kujisifia hiyo nayo inatufunulia au inatuhakikishia kwamba ni nyakati zilizo za hatari. Upo nyakati gani? Ukiona ni mtu unapenda kujisifia sifia, unapenda kupewa heshima na wanadamu, unapenda kujitukuza, unapenda kutukuzwa tukuzwa, ujue upo nyakati za hatari. Usipende heshima za wanadamu, tukuzo za wanadamu au kuinuliwa na watu. Tamani kuona umeinuliwa na Mungu. Yesu anasema mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Utaheshimishwa na Mungu, utainuliwa na Mungu, utabarikiwa na Mungu. Penda kupata yanayotoka kwa Bwana mwenyewe, yatakuwa na kitu bora sana na yatakuweka mahali pazuri, lakini vya wanadamu vitakuweka mahali pabaya. Jilinde, uwe makini, usiwe mwenye kupenda kusifiwa, kujisifia, wenye kujisifu. Jambo lingine, wenye kiburi, wenye kiburi, wenye kiburi. Kuna kiburi cha uzima, yaani kwamba vile mtu anajiona anayo fedha, anayo mali, anazo nguvu, anao uwezo wa kufanya vile, basi hata kunyenyekea mbele za Mungu hakupo tena. Unyenyekevu unaondoka na kumcha Mungu kunakuwa ni kwa nadra au kunaondoka kabisa, au anakuwa na madharau, kudharau kile watumishi wa Mungu wanasema. Usiwe na kiburi, utaangamizwa. Mungu washusha wenye kiburi, Mungu wakweza, wapa neema walionyenyekea. Nyenyekea upate kutukuzwa, kuinuliwa na Mungu. Wenye Wenye kutukana, wenye kutukana, wenye kutukana. Ukitaka kujua nyakati nyingine za hatari ni pale ambako utaona mtu anasema ni Mkristo lakini na matusi yanayo. Matusi. Kuna matusi, kuna matusi ya namna nyingi. Nisikilize uelewe, kuna matusi kutoka kinywani. Mtu anatamka maneno machafu mabaya, anasemea watu au mtu anamtukana kwa kutamka maneno. Lakini kuna matusi kwa njia ya matendo. Mtu haongei ila mavazi aliyovaa ni matusi, tabia zake ni matusi, yaani jinsi alivyovaa ni matusi mbele za watu. Inamtukana Mungu aliyeumba huo mwili, inamtukana mzazi wako, inatukana kanisa, inatukana watu, mavazi. Na ni kipindi ambacho watu wengi wanavaa, na hasa wanawake wanavaa mavazi yaliyo mabovu, mavazi ambayo yanatamanisha, mavazi ambayo hayana heshima, si tu wanawake, hata wanaume. Sababu kama mwanaume anasuka nywele, hayo ni matusi mbele za Mungu. Mwanaume anavaa hereni, wanaume anafanya vitu visivyo, ni matusi. Aina ya mavazi, aina ya kunyoa nywele kwa mwanaume, hayo ni matusi kama amenyoa vibaya. Aina ya mtindo ulionyoa unamsifia Mungu, unamtukuza Mungu, unamtukuza shetani. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo likawa linamtukuza ama Mungu ama shetani. Kwa hiyo inategemeana muonekano wa hilo, linaleta heshima na tukuzo kwa Baba wa mbinguni au linaleta uchafu na unajisi. Angalia, uwe makini hapo, usiwe mtu mwenye matusi, usiwe mwenye kutukana kupitia mavazi au matendo, lakini uwe ni mtu mwenye maneno safi yaliyokolea munyu. Wewe ni chumvi ya dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine anasema wasio watii wazazi wao. Kuto kutii hapo ni roho ya utii. Hii ni tabia ya Mungu pia. Yesu alikuwa mtii. Utii, kutii wazazi, kuwatii watumishi wa Mungu katika kanisa takatifu la Mungu. Watu wamepoteza kitu kinachoitwa utii. Basi tuwe watii. Watii kulitii neno la Mungu, kuitii sauti ya Mungu. Kwenye familia kutii, utii kwenye ndoa. Watu wengine wamepoteza utii, lakini kwenye ndoa anayetakiwa kutii ni mwanamke. Mwanaume anatakiwa kupenda. Kwa hiyo mwanamke uwe mtii kwenye ndoa, mwanaume uwe mwenye upendo kwenye ndoa. Kila mmoja amegawiwa cha kwake. Hasa nyakati hizi pia, ukitaka kujua kwa nyakati za hatari ni pale utakapojikuta hauna utii. Ukiona utii umeondoka kwako, basi ujue upo nyakati zilizo mbaya, unatakiwa kutoka hapo urudi kwenye nyakati zilizo safi. Biblia inasema katika Isaya, katika Biblia mahali pengi inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa salama, imara, nyakati za wokovu. Kwa hiyo hazitakuwa nyakati zilizo mbaya. Ndivyo Mungu alivyotuwekea. Kwa hiyo ukiona kuna mambo yameingia kinyume, lazima uyakimbie, uyaache. Jina la Bwana libarikiwe. Wasio watii wazazi wao. Tii wazazi. Ewe kijana, tii wazazi. Wewe una wazazi wako, unapaswa kuwatii. Na hata ambao sio wale waliokuzaa, lakini unaona kabisa huyo ana umri wa mzazi wako, wapaswa kumtii. Tii, onyesha upendo, onyesha utii. Alafu anasema wasio na shukurani, mioyo ya shukrani mbele za Bwana. Peleka shukrani mbele za Mungu. Huu ni mwezi wa 12, mwaka umeisha. Onyesha shukrani mbele za Baba. Onyesha shukrani. Hebu peleka shukrani mbele za Mungu. Wakati wowote, hebu ukiamka, hebu mshukuru Mungu. Mshukuru, usianze kunungunika, usianze kulalamika.
Nyakati za hatari ni pamoja na kutokuwa na moyo wa shukrani. Ukipotea au ukipotelewa na moyo wa shukrani ni hatari, na Mungu anakasirishwa na watu wasio na shukrani. Unakumbuka Yesu alimuuliza yule aliyekuwa amemponya, aliponya 10 wenye ukoma, akarudi mmoja kushukuru. Akasema wale 9 wako wapi? Hawakuja kutoa shukrani, hawakuja kusema asante. Mungu anapendezwa na watu wenye mioyo ya shukrani. Uwe na moyo wa shukrani mbele za Baba. Mshukuru Mungu, mshukuru kwa kuamka, mshukuru, usiache kumshukuru kwa sababu una mahitaji ambayo hajakutimizia, una vitu mbalimbali unavihitaji hujavipata. Wewe mshukuru na kumwambia nakushukuru kwa sababu unaniona, nakushukuru kwa sababu unanijua, nakushukuru kwa sababu unanipenda, nakushukuru kwa sababu umeniandalia kilicho kizuri na ninaamini nitakipata kwa neema yako. Mshukuru, wala usiache kushukuru. Kwa hiyo angalia usiingie nyakati mbaya kwa kutokushukuru. Alafu anasema wasio na shukurani, wasio safi. Kuwa mtu msafi. Usafi upi? Usafi wa moyo. Hata na usafi wa mwili pia unatakiwa. Maana usafi wa mwili ni kuvaa vizuri, tengeneza nywele zako vizuri, sio kuzitengeneza katika mtindo wa ovyo ovyo, mtindo safi wa kiheshima, lakini mavazi ambayo ni safi. Na usafi pia mwingine ambao tunaambiwa ule wa rohoni ni kuwa na vazi jeupe. Vazi jeupe maanake mwili wako usiwe na uchafu, mawazo yako, matendo yako usiwe na uchafu, bali damu ya Yesu inakutakasa, unaiamini na inakuosha, inafanya kazi kwako, maanake uko safi. Wasio safi ni nyakati za hatari hizo. Wasio wapenda wa kwao, wasio wapenda wa kwao. Hapo anasema kwa habari ya ndugu kuchukiana, roho ya chuki, tabia za chuki ni za shetani, sio za Mungu, hazitoki kwa Baba. Kwa hiyo ukiona ni mtu unaishi na chuki, chuki ni mauti, chuki ni uuaji. Ukiona unaishi na tabia hiyo, kiona huko kwenye wakati huo, ujitambue na kujua upo nyakati zilizo mbaya ambazo zinaitwa ni nyakati za hatari. Biblia inasema ni nyakati za hatari, kuchukiana. Maanake ujue umeingia kwenye kundi la watu walio nyakati mbaya za hatari. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, watu ambao hawataki upatanisho. Mungu amekuja, amemleta Yesu, au Mungu amekuja duniani, alikuja akatumwagia roho ya upatanishi. Kwa kuja kwake duniani na kwa kutungikwa kwake msalabani, aliachilia roho ya upatanishi tuweze kupatanishwa. Kwanza kati ya sisi na yeye tuwe na mapatano, tuwe na ushirika wa Roho Mtakatifu. Lakini kati ya sisi na ndugu, mtu kwa mtu, tuwe na ushirika wa Roho, tupendane. Basi anasema watu wasiotaka kufanya suluhu, hawataki upatanishi, hao ni watu ambao wako nyakati mbaya. Ukiona ndani yako umejaa, una roho isiyotaka kufanya mapatano, suluhu, kusamehe, umeingia nyakati mbaya, umeshaingia kwenye nyakati mbaya, umeingia kwenye kundi la watu walio kwenye nyakati za hatari zilizo mbaya. Toka huko katika jina la Yesu na kwa msaada wa Bwana Yesu. Yesu anakupenda, rudi. Aha, anasema wasingiziaji, watu wanaopenda kusingizia wenzao. Hizo ni maana yake ni mtu ameingia kwenye kundi la wabaya la nyakati zilizo hatari. Usipende kusingizia, usitake na wala usikubali kukaa na hiyo roho au na hiyo kazi. Hiyo ni kazi ya kuzimu ya kusingizia, na inafanya uchonganishi, inachonganisha watu, wanagombana. Wasiojizuia, uwe ni mtu wa kujizuia. Usiruhusu mwili wako kufanya kila kitu.
Kuvaa kila kitu, kula kila kitu. Jizuie. Usivaevae ovyo, usilesile ovyo ovyo, usikae ovyo, usiweke mwili wako ovyo. Jizuie. Biblia inasema wasiojizuia. Jizuie. Hebu jiepushe na ulafi. Hebu jiepushe na matusi. Hebu jiepushe na chuki. Jizuie na chuki, jiepushe, toka huko. Na neema ya Bwana na uweza wake Kristo ukusaidie na kuombea katika jina la Yesu. Wakali wasiopenda mema, watu wakali alafu hawataki kutenda mema. Kuna ukali ule wa kukasirika kwamba mtu anafanya vitu vibaya, huo ni mzuri, kwamba watu wanataka kufanya mambo ambayo yanataka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, unakuwa mkali, hapo ni sawa, ila usio mkali hata ukapiga. Anasema wakali. Ukiona hiyo ujue ni mtu ambaye ameingia nyakati hatari, ni mkali mkali, hana upendo wala huruma. Hilo halistahili wala halitakiwi. Bwana Yesu atusaidie. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Anasa ndani yake ndo kuna fedha. Fedha ndio inafanya watu wawe na anasa. Kama mtu hana fedha, ni ngumu kidogo kuwa mtu wa kutenda mambo ya anasa. Kwa hiyo fedha inasababisha watu wanajiingiza kwenye anasa, wanajiingiza kwenye mabaya. Usipende anasa. Ukipenda anasa, manake Biblia inasema umeingia nyakati mbaya, umejiingiza kwenye nyakati zilizo hatari, zilizo mbaya. Jina la Yesu litusaidie. Neema ya Bwana Yesu ingalipo, fadhili zake ni nyingi, rehema zake ni nyingi. Anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Nimesoma mstari wa 5. Ujiepushe nao. Jiepushe na hilo kundi au hayo yaliyotajwa hapo: penda fedha, kiburi, wasiotaka suluhu. Jiepushe na hayo yote na jitenge na hayo yote. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujitenge nao. Wanaozikana nguvu zake aliye juu, watu hao, makundi hayo, nyakati hizo, jiepushe nazo, jikane nazo. Mpende Yesu, mkaribie Yesu, mkaribie siku zote, saa zote. Mpinge shetani, pinga hayo yote yaliyotajwa hapo, yakatae. Usipoyakataa umejiingiza kwenye hatari zilizo mbaya, kwenye nyakati zilizo mbaya. Kwa hiyo epukana na haya, jitenge na haya yote, ondoka katika hayo, yasiwe katika maisha yako, jiepushe. Kama kuna mojawapo umeliona lipo kwako, ama kwamba ni mtu unayependa matusi. Nimesema matusi, kuna namna ya maneno mabovu machafu, au mavazi, au unyoaji. Umenyoaje nywele zako? Au umefanyaje, umebandika mavitu gani ndani ya mwili wako? Unamtukana baba yako wa mbinguni. Hakukuumba na mavitu ya ovyo ovyo ambayo yanamaanisha mabaya, ufalme wa giza. Alikuumba na vilivyo vema. Jiepushe na hivyo vyote. Ukiona kimojawapo kipo kwako, ng'ang'ana kiondoke, na kwa nguvu katika jina la Yesu kitaondoka. Ukikiacha hicho kimoja, kitavuta na kingine, kitavuta na kingine, alafu utakuwa umekamatika. Chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hiyo usikubali chochote kikakaa kwako katika haya yaliyotajwa hapa na mengineyo yanayofanana na haya. Usikubali likawa kwako, likemee. Na kama umeona limeingia ndani ya mmoja wa nyumba yako au mfamwi, basi nenda mbele za Mungu, peleke mbele za Bwana, omba Roho wa Bwana aje amjaze, aondolewe hicho kilichoingia ambacho ni cha adui. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na wewe sasa, ili uweze kuepukana na haya yote, ili uweze kutoka katika nyakati hizo, ili uepushiwe na nyakati za hatari, uwe katika nyakati salama. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za kukaa salama.
Nyakati za wokovu. Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili kwa jina la Yesu. Karibu tupate kuomba sasa. Baba, asante kwa neno lako, neno la kweli la uzima lenye uweza na nguvu. Litukuzwe jina lako Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Ninaomba Roho wako sasa wajaze watu wako na nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, litukuzwe jina lako. Tuendelee kuomba sasa. Msikilizaji, mtazamaji, ninaomba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ninaomba vile Roho wa Mungu atakavyoendelea kutuongoza. Kwanza tuanze pamoja, twende pamoja ukisema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba ufahamu mpya katika roho, niendelee kulifahamu neno lako, niendelee kukujua Yesu Kristo, niyakatae haya yote yaliyotajwa hapa katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 na katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Nisaidie niweze kuyaepuka. Ninaomba nguvu yako Roho, nitoke katika nyakati za hatari, nikae katika nyakati zilizo salama, nikae ndani ya nyakati za wokovu, niwe ndani ya wokovu siku zote. Roho Mtakatifu niwezeshe. Asante Baba kwa uweza wako. Tunaendelea kuomba. Baba, nashukuru kwa haya yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba uweza wako wa kimbingu ukatusaidie watoto wako. Tunahitaji neema yako, nazihitaji na nguvu zako, asubuhi, mchana, jioni na usiku, majira yote. E Baba, nyakati za hatari umezieleza zitakuwa na vitu gani, tabia gani na roho gani, na ndizo hizi ulizozielekeza hapa. Nami naomba neema yako kawasaidie vijana, watoto, wanandoa, watumishi katika kanisa lako, ili tuweze kuepukana na haya yote uliyoyasema hapa. Ninaomba katika jina lako Yesu Kristo, haya yote yaliyotajwa, kupenda fedha, kiburi, matusi na vingine, tuweze kuviepuka, watoto wetu waviepuke katika jina la Yesu. Baba, naomba msaada utokao kwako, kwa neema yako tuwe watii, utii uwepo kwenye ndoa, utii na upendano uwepo kwenye ndoa. Ninaomba e Bwana, usafi wa moyo hata na usafi wa mwili ukajaze watu wako. Ninaomba neema yako, roho ya usingiziaji, buri na jeuri na uharibifu na kujivuna kuondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Naomba ukaeneze uweza wako na nguvu hizo, ili watu wapate kuponywa kabisa, tupate kuepushwa na nyakati hizi na haya yaliyo ya hatari. E Mungu mwema, mfalme na mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza wote na nguvu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, ujazwe na amani ya Bwana Yesu. Ikabarikiwe Jumatatu yako, ikabarikiwe Jumanne, ikabarikiwe Jumatano, ikabarikiwe Alhamisi, ikabarikiwe Ijumaa, ikabarikiwe Jumamosi, ikabarikiwe Jumapili. Ukazione nguvu zake na uwezo wake wa kuyapinga mabaya yote na kuweza kusimama imara katika njia ya Bwana. Fadhili zake na rehema zake ziwe pamoja nawe kwa utukufu wa Mungu Baba aliye Mwokozi na Baba yako. Ni katika jina la Yesu. Kaone mwangaza wala si giza, kaone upendo na nguvu za Mungu wala si chuki na mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, ukaumalize mwaka huu kwa baraka, kwa furaha na kwa faida, wala si hasara. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, fadhili za Bwana zikawe pamoja nawe na familia yote na Tanzania yote na mahali pote. Baba, ibariki Tanzania. Baba wa mbinguni, bariki Tanzania. Baba, iangazie nuru za uso wako hata katika mambo yote yanayoendelea sasa na yajayo mwaka 2025. Baba, angaza na utukufu wako kaonekane kwa jina la Yesu, amen.
Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Neema yake iwe pamoja nawe. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike kwa utukufu wa jina la Yesu. Amina.